Naam, habari. Karibu katika chaneli yetu. Leo napenda kuelezea au kufundisha kuhusiana na plotter machine. Tutaanza na kujua plotter machine ni nini. Plotter machine tutajifunza namna, pia tutajifunza namna plotter machine zinafanya kazi. Sawa? Plotter machine ni mashine maalum inayotumika kukata stika, vinyl zenye gundi na vinyl zinazohitaji joto ili kuhamishika. Hizi zinazohitaji joto ndo baada ya kukatwa tunatumia heat press kwa ajili ya kuzitumia. Sawa, pia plotter ni mashine ambazo zimetengenezwa kukata vitu tofauti tofauti na upana tofauti. Hii napenda nikuonyeshe hapa. Hii ndo plotter. Kwa hii sehemu ndo sehemu inayokata, huu ndo upana tofauti. Sawa. Hii ndo kichwa chake cha kukata. Huku upande wa huku, hii hapa ni tuseme ni control panel ya hiyo plotter. Sawa. Hizi huku ni nyuma, huku ni input, huku mbele ni output, alafu hii ni collector. Sawa, hii ni stendi. Sawa, kama samahani, lakini video sio ya kwangu, lakini napenda niwaonyeshe. Kwa hapa utaona kitu. Utaona hii ndo plotter. Kwa hiyo stop, utajionea kwamba hii ni HDMI. Sawa, hii ni hizo zote ni USB za kupokea. Hii ni kwenye computer straight, yani inapokea kama printer, wala printer. Alafu hii ni USB. Utaona. Haya, tuendelee na darasa letu. Jaribu tu kukuonyesha. Kwa vitu vinavyoweza kukatwa na plotter ni sticker, makaratasi, bodi nyepesi, screen protector, HTV na vinyl za gundi. Hizi sticker kuna wale wanaotengeneza wana print alafu wanataka wazishape sticker kwa ajili ya kubandika sehemu mbalimbali. Hizi ni printed makaratasi kwa watu wa tuseme wanaohitaji kutengeneza kadi za maharusi zenye design zao tofauti tofauti, wanatumia plotter kwenye kukata. Bodi nyepesi, screen protector. Hii kuna hizi. Umeona? Kuna plotter zake maalum, ila mi bado nafuatilia namna gani ya kupata software, kwa sababu kuna watu wanasema kuna baadhi ya software zinaitwa hizi mobile screen cutting plotter with software. Kwa hiyo zinakuwa zina built-in software, zina software yake moja kwa moja. Hizi zina uwezo wa kukata, hizi plotter nimezifuatilia, zina uwezo wa kukata sticker za simu, umeona hizi za magame, umeona za PC, za earpod cases, unaona hizi simu hii. Kwa plotter hizi ni tofauti na hizi, zile ni kwa ajili ya pia tuna aina mbili, tuna inkjet plotter, hizi plotter za wino na zile cutting plotter. Hizi ni gharama kidogo sababu zinakuja na wino, kuja zina head za kuprintia. Sawa, tutaendelea kuona hiyo, nimejaribu tu kuwaonyesha. Kwa plotter zipo za aina nyingi, zinatumia program maalum ili kupokea maelezo kutoka kwa mtumiaji. Kwa hapa hizi plotter hizi ziko nyingi, hizi software ziko nyingi, kuna ambazo zinauzwa, nyingine zipo, kuna ambazo zinauzwa, kuna nyingine ni free cutting plotter software.
Kwa hiyo kuja tuone, tuache ilodi. Kwa hapa ziko nyingi, lakini kuna baadhi ya hizi plotter ukizinunua zinakuja na software zake. Sawa. Sasa plotter hizo tuendelee. Plotter zinafanyaje kazi? Hapa nisikilize kwa hapa, unisikilize tu, ndio yeye saizi na mbele huku tutasikilizana. Haya, hii ndo plotter hii yote. Hii ni command, yaani tuseme ni ndo mini computer ya plotter. Kuna ambazo zinazo, kuna ambazo hazina, lakini kwamba una yafuna hii hapa kinacho, ili uweze kutumia plotter vinahitajika, ili uweze kutumia plotter vinahitajika vitu vitatu. Ya kwanza ni plotter yenyewe, sawa. Ya pili ni kompyuta. Tatu, software. Ya nne kompyuta yenyewe. Ya nne ni vinyl. Ya tano ni design. Kwa ukiwa na hivi vitu una uwezo wa kutumia plotter. Kwa hiyo plotter ndio iwe complete. Hapo complete maanisha iwe na kiwembe, iwe na kisu cha kukatia kisu, iwe na power cable ya moto, power cable. Pia inatakiwa iwe na nyaya zote za kufanya transfer taarifa. Sawa. Kwa ukiwa na hivi vitu hapa, tuseme tayari una uwezo wa kuanza biashara ya plotter. Hizi kwa haraka haraka, hizi ziko plotter ziko za aina tofauti tofauti. Kompyuta yoyote, imradi tu angalau ina RAM angalau 2 GB. Pia uwe na designing software. Hapa tunazungumzia Photoshop, Adobe Illustrator. Pia hapa tunazungumzia Corel Draw. Hapa tunazungumzia Corel Draw na kadhalika na kadhalika. Ukiwa na hivi vitu hapa, tuseme tayari una uwezo wa kukata. Kwani naelezea sasa hivi vitu. Hii ndo plotter complete na nyaya zake. Hii ndo design ishapita kwenye kompyuta. Alafu hii kwa hapa kinachofuatia ni kukata. Sawa sawa. Kwa hiyo tuje tuangalie hapa. Kwa hizi kuna sasa kwenye hizo cutting plotter software kuna Easycut, Cutting Master, kuna hii cutting plotter, Graphtec, kuna ArtCut, kuna SignCut, kuna nyingi zinazotumika hapa. Sawa. Kwa hiyo pia tunataka tuone vinyl tuzijue vinyl. Sasa hizi ndo hapa najaribu kuonyeshana, unakuja tofauti, hebu kuonyeshana kwa mifano ili tuelewe. Vinyl play. Sawa, kwa hizi ndo vinyl. Sawa, Hizi ndo vinyl, kama ulikuwa usijui, ndo vinyl zinakuja kwa rangi tofauti tofauti, na ukitumia vinyl hizi, kuna hizi vinyl ziko za aina mbili, kuna printed na non printed. Sawa, printed ndo hizi tuliziona hapa nyuma, hizi ni printed vinyl, kwamba unaziweza kuziprint kama hapa afu ukazi transfer. Lakini hizi nyingine sio printed, kwamba unakata kila rangi alafu unaziattach pamoja. Sasa hapa kuna HTV, sawa, kuna HTV vinyl. Hizi HTV vinyl zinatumika kwenye ma t-shirt kama hivi, kwamba hizi ukishazikata, kwamba unaikunjua hii, sawa, unaikata, ikishakatwa, sawa, ikishakatwa hii, ikishakatwa hii sehemu hii ndio inatumika kwenye kufanya transfer. Alafu hii sehemu ya ndani huku unaitoa, unaipeel. Sawa, ngoja kuonyeshe hapa, huwa kuna utofauti. Unapata video ya vinyl kwa sababu zina utofauti, tutajifunza. Kwa hiyo ndo vinyl. Kuna HTV na adhesive ambazo zina gundi. Hizo zenye gundi mara nyingi huwa zinatumika kwenye magari, yani ka vinyl. Hizi zinatumika hadi kwenye magari, hizi zinatumika kwenye magari kama ushaona, hizi ni vinyl. Kwa hiyo hizi zimekatwa kwenye plotter, zimekuja zimebandikwa, lakini mara nyingi hizi zinahitaji kuwa na transfer tape kwa sababu sehemu ya gundi inakuwa inagusana na karatasi. Sawa, kama hujaelewa utasema siku nyingine tufundishane kuhusiana na hii. Haya, vitu vina, kwa hiyo hapa najaribu kuangalia vitu gani vinaweza kutengenezwa na vitu gani vinaweza kutengenezwa na plotter. Vitu vinaweza kutengenezwa na plotter moja, tunaweza kutengeneza, tunaweza tuka print t-shirt, sawa, moja. Pia tuna uwezo wa kudecorate magari, gari, pikipiki, vioo, sawa, bajaji, yaji. Kwa hivyo vyote vinafanywa na lakini hizi zinatumia hizo vinyl zenye gundi za gundi. Hizi zinatumia HTV ambazo zinakuwa zinahitaji heat press. Naona hapa sina, zinakuwa zinahitaji heat press ili kwa sababu heat press inatoa heat ya kufanyia transfer. Sawa. Alafu pia vinyl inaweza ikatumika kwenye kutengeneza alama za barabarani. Hii inafanyikaje? Ngoja nikuonyeshe. Sawa, je hapa ngoja nirudi nyuma tena. Inafanyikaje? Nataka nikuonyeshe. Okay, hivi umeona hii kwamba alama za barabarani zinatengenezwaje? Inatafutwa, tunasema inatafutwa metal Inatafutwa bati maalum, sawa, sorry, inatafutwa bati maalum. Hili bati nakuaga mara nyingi ni la silver kama aluminium. Fikiri watu wa mabanda ya bati wananielewa. Kwa hilo bati linakatwa sawa, saizi maalum, ishakatwa kulingana na vipimo vya alama za barabarani, sawa. Ishakatwa, unatengeneza stika yako. Mfano hapa sina software, ngoja niangalie Corel. Sina software. Tuseme mfano unatafuta design, tuseme unatafuta stop, tafuta stop sign, sawa. Una hii stop sign unaichukua, sawa, unaichukua unaipeleka kwenye software, sawa, unaipeleka kwenye software. Ukishaipeleka kwenye software unaicommand. Kwa hiyo mfano si una bati lako, tuseme hii background ya nyuma kabisa ni bati. Mfano nitolee hii, nitoe mfano hii imetengenezwaje. Hii ni ndio ile tunasema pipe metal, sawa, afu hii ni bati. Kwa hiyo kinachofanyika, mfano hii stop unataka iwe nyeupe lakini iwe na reflection, si ndio? Unachokifanya unaenda kununua vinyl ambazo ni tunasema kuna aina mbili za vinyl. Kuna tuseme kuna road sign vinyl, sawa. Hizi umeona, unazinunua hizi za kung'aa, sorry, ni reflector. Kwa hiyo unanunua reflector vinyl, unakuja unaibandika hapa, sawa, unaibandika hapa. Au kama haihitaji reflection, unachukua vinyl yako ya kawaida, unachukua vinyl yako ya kawaida kama hii ambayo haing'ai, unaibandika chini kama background. Hizi M edge unazitrim, unazikata hizi ndani na size yako ya chini, sawa. Alafu hii stop unaipataje? Unapeleka kwenye plotter, sawa. Ila plotter unaikomandi ikate S T O P. Kipindi una weed sasa ni kutoa, kuzitenganisha, kutoa. Sasa unaweza ukaamua kama unaitaka hii stop, sawa. Kama unaitaka hii stop, maana yake kama unaitaka hii S T O P ndo ibaki, maana yake utatoa hii ya nje, sawa. Lakini hapo wewe itabidi utengeneze hii kwa kutumia nyeupe ili utoe hii nyekundu. Lakini kama umeweka background nyeupe, inabidi hizi S T O P zitoke. Kwa hiyo hii S utaitoa, hii T utaitoa, hii O utaitoa, hii P utaitoa. Ukishaitoa, maanake sasa hii rangi itakayoonekana ni ile nyeupe nje ya ndani ambayo ni ambayo uliweka kama background kwenye ile bati. Sawa. Ukiweka hivyo, kwa ina maana hizi ndo zitakazoonekana. Hii nyekundu hizi, hii stop itakuwa na wekundu, itakuwa na weupe, ita reflect kutoka nje. Kwa ndio hizi road signs zinavyotengenezwa. Kwa hiyo inachukua kama zile zenye reflectors, inawekwa reflector kama hizi, alafu baadaye, lakini pia ziko printer maalum zinazo print hizi, lakini kwa experience yangu ndogo kwa Tanzania nimeona wanatumia sticker. Haziko hizi za moja kwa moja kwa sababu hizi huwa hazidumu. Hizi huwa hazidumu. Hazidumu kwa nini? Kwa sababu hii rangi huwa ina Inapotea. Sawa, kwa hivi ndo stika zinavyotengenezwa. Kwa hiyo hivyo ndo alama za barabarani zinavyotengenezwa. Kudekoreti magari na pikipiki tumeonyeshana. Plotter inaweza kufanya nini pia? Plotter pia ina uwezo wa kukata kadi za harusi. Invitation card, kuonyeshe kuna kitu tunakiita invitations cards cutting using plotter. Ona, basi tunaweza tukaona, tafute picha. Okay, umeona hizi, hii pia unaweza kukata kwa kutumia plotter kama unavyojionea. Hizi unaweza kukata kutumia plotter. Kama una design unaipeleka kwenye plotter, plotter itakata hivi hivi. Hizi zote zina uwezo wa kukatwa na plotter. Hizi kukata edge au kukata hivi maua, plotter ina uwezo wa kukata, ila huwa zina printer zake maalum, ila plotter pia ina uwezo wa kukata. Ni kuzingatia size, alignment, hivyo tu kwa kadi za harusi. Pia kuna wale wanaotumia pia plotter ina uwezo wa kutengeneza namba za nyumba. Sawa, zinatumikaje? Yaani hizi unatafuta plastic, unatafuta plastic material. Sawa, tafuta plastic material, tuseme ngoja tuje hapa house number. Sawa, ndio nione ninachokitaka kukisema. Ona mfano ule zile namba zetu zile zinazokuwa za njano, tuna assume hii ya juu chana nyeusi, hii ya juu, hii ya juu, nakuelezea hizi labda mfano ilivyotengenezwa. Hii ya juu ni hiyo plastic, sawa. Hiyo plastic imechukuliwa vinyl nyeusi, imekatwa hizi herufi afu zikatolewa, kwa ikabakia vinyl nyeusi tu, ikabandikwa kwenye hiyo plastic, alafu background ikapigwa rangi nyeupe. Lakini kwa Tanzania kwetu tunafanya plastic vinyl, alafu nyuma inapigwa rangi ya njano. Ile rangi inasaidia kwenye durability, kwenye kufanya ile kazi idumu. Kwa hiyo hii ndio hivyo inavyofanyika. Alafu kuna kwa hapo vitu vinaweza kutumika na plotter hiyo. Pia nimesema kukata protector na stika za simu. Zote hizi zinaweza kukatwa na plotter hii, lakini hizi zinahitaji special, kuna program maalum huwa zinauzwa. Sawa, kwa ni hivyo. Tuendelee. Kitu gani kingine kinaweza kutengenezwa na plotter? Plotter, kuna watu pia wanaweza kutengeneza mabango. Unasema mabango ni mfumo huu, lakini kwa hili inakuwa bango kubwa. Unakata maneno yako, Unakuja unayabandika kwenye lile bango. Sawa. Lakini kudumu kwake huwa haidumu vizuri. Sawa. Pia plotter, ukiwa na plotter una uwezo wa kudesign vioo. Hii inaonyesha video ya mtu 80, naonyesha video ya mtu, video ya mtu mira color mirror design. Mfano mwone hiki kioo hiki, ngoja nione hapa, kuna huyu, umeona huyu sorry. Kuna hiyo wanaotengeneza vioo, unaweza kumfuatilia huyu ukajifunza. Naonyesha tu kwa nia ya
तो hello guys, स्वागत है एक new video में। मैं आपका Zubair Syed.
Hiki ni kioo,
तो अस्सलाम वालेकुम। आज बनाने वाले हैं।
hiki ni kioo kinawekwa vinyl, kishawekwa vinyl kina wekwa vinyl. Ukishaweka vinyl, ukishabandika ile vinyl unaipeleka sehemu kutoa hii rangi ya kioo. Sawa, ukishatoa hii rangi ya kioo, umeona kama hapa kashatoa hii rangi ya kioo, baadaye anaichomoa hii vinyl, anakuja anaweka taa. Ukishaweka taa, mwisho nini kinatokea? Mwisho kinatokea kioo cha namna hii. Kwa kikiwasha kinawaka taa. Hata hivi vioo pia ukiwa na plotter una uwezo wa kudesign, au kama unataka kufanya kazi za namna hii lazima uwe na plotter. Kwa kudesign vioo. Pia ukiwa na plotter una uwezo wa kutengeneza maboksi. Unaweza kutengeneza maboksi. Ukiwa na hiyo pia una uwezo wa kutengeneza maboksi. Ngoja nikuonyeshe how to make boxes using cutting plotter. Umeona maboksi yanavyotengenezwa. Nione chap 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 chap. Umeona kwamba hii tunachukua hili ni box. Mfano hili hapa, umeona plotter inavyokata. Onyesha ni hivi kwamba onyeshe kwa mfano hii, kuonyesha hii ni box, ndio design yako ya box ile karatasi. Kwa hiyo unakata, afu baadaye unalikunja kama unavyotaka. Kama unataka kujifunza hiyo, fuatilia. Mimi nimekuonyesha tu juu juu. Sawa. Hiyo pia ni kazi ya plotter. Kwa ukiwa na plotter unaweza wa kuprint jezi. Jezi sababu unaweza wa kuprint namba kwa kutumia hizo HTV, majina na logo. Kwa ukiwa na hii pia unaweza kufanya hizo kazi hizo plotter. Kwa hiyo plotter pia ina uwezo wa plotter inaweza kufanya vitu vingi. Ukiwa nalo ni wenyewe wanasema ina worth, ina wataalamu wanapenda kusema ina worth, sorry, Napenda kusema ina worth investment, yani investment nzuri, sawa. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya kazi zinazoweza kutengenezwa na plotter. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umefurahishwa, umependezwa na video yangu hii, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 077894962, na jina la ofisi yetu ni tunajihusisha na vitu vingi, katika ofisi yetu, kuanzia kwenye kuprint, sawa, design na kadhalika. So tunawakaribisha sana na natumai mmefurahishwa, lakini usisahau kusubscribe na kucomment, maana kiukweli ni ngumu kupata video zilizotolewa kwa Kiswahili kuhusu plotter. Kwa hiyo tuendelee plotter. Pia kama unahitaji plotter, unaweza tukawasiliana kwa hizo namba nikakuelekeza namna gani unaweza kupata plotter yako. Pia nipende kusema I'm back, nimerudi. So tunahitaji support yenu. Kwa sisi kwa YouTube unaweza ukatupata, sorry, kwa YouTube unaweza ukatupata kwa hii jina letu ni hili hapa. Hii ndio channel yetu ya YouTube. Tunaposti vitu kadhaa kadhaa kuhusiana na mafunzo. Kwa Facebook pia tuna Facebook, tunapatikana kwenye Facebook, pia tunapatikana kwa jina hili hapa.
Unajua ukishakuwa mtu mzima.
Pia tupo Instagram na sehemu tofauti tofauti. Natumai video hii itakuwa imekuonyesha kitu na imekupa mwanga. Kwa hiyo plotter huwa haishi kwenye kutengeneza t-shirt peke yake. Plotter inasogea mbali zaidi. Pia inafanya, kuna kitu nataka nisahau, bonus, nataka nikupe bonus. Pia unaweza ukatengeneza screen printing using cutting plotter. So ukafanya screen printing kwa kutumia cutting plotter. Unafanyaje? Ngoja tuone hapa. Unachokifanya, umeona kama anafanya screen printing kwa amechukua vinyl, amekata logo, ameenda ameibandika, then inafanya imetokea mchoro hapa, ana print. AI overview. Screen printing can be simplified by using a vinyl cutting plotter to create stencil. Kwa hii stencil, baada ya kufanya kukoti motion, si ufanyaje? Kwa inaweza ku create stencil. Tuone mfano hii hapa. Kwa hii ndio hiyo stencil kukatwa ikaja ikabandikwa. Umeona? Hapa kawa printed hivyo. Kwa pia kama unapata shida kufanya screen printing, unaweza ukatumia hii mfumo huu kurahisisha. Lakini hii inatumika sana ikiwa tunasema design ni kubwa, kwa maandishi madogo ni changamoto.
Kidogo, maandishi madogo ni changamoto, lakini kwa maandishi makubwa ina worth muda na kila kitu na inatoka vizuri kabisa. Kwa pia unaweza kufanya screen printing kutumia plotter. Printing using plotter. Kwa nawakaribisha sana kujifunza, yani kuna vitu vingi. Kikubwa unachotakiwa uwe ni nasema critical thinker, yani uwe una uwezo wa kufikiria hichi kinafanyikaje na mimi je naweza nikakifanya. Ukiweza kulitambua hilo umeula. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwashukuru kwa yote na kwa kunisikiliza toka mwanzo hadi mwisho, na nafikiri niwashukuru wote.